Kibuyu cha asili kinakupa hadithi popote ulipo. Kibuyu cha asili, chemchemu ya hadithi za mababu na mashujaa. Kibuyu, kibuyu, kibuyu cha asili, kibuyu, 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 kibuyu cha asili, kibuyu.
Kuhusu historia ya Sheikh Ramia. Sheikh Ramia yeye kwanza jina lake haswa, jina lake lenyewe akiitwa ni Yahya, Sheikh Yahya bin Abdallah Al-Qadir. Kwa hiyo hii Ramia imekuja kama katika sifa fulani, na Mwenyezi Mungu anapotaka kukutengenezea jambo ili la kuonekana kuwa maarufu kwa jina lako peke yako. Maana yake ukisema Sheikh Ramia, mtu moja kwa moja anajua ni Bagamoyo tayari.
Historia ya miji, vijiji, misitu na vichochoro. Oh.
Lakini yeye Sheikh Ramia, tukirudi nyuma, Sheikh Ramia yeye asili yake ni mtu wa Kongo. Ametokea Kongo. Kongo pale panaitwa Lubumbashi. Wao kule. Na tukirudi nyuma zaidi, mababu zake wametokea Ethiopia. Wametoka Ethiopia wakaja Kongo. Kongo pale walikuwa ni kama machifu. Babu yake alikuwa kama chifu akimiliki sehemu ambayo sehemu ilikuwa na mali nyingi sana, madini. Kwa hiyo pale, baada ya pale wakavamiwa, ikatokea ghasia, ndio sababu ya Sheikh Ramia kuja Tanzania sasa. Kwa hiyo akaja huku, kuja huku akaenda mpaka Zanzibar. Kwa hiyo maisha yake, kusoma kwake, akasoma Zanzibar pale, amesoma pale. Lakini wakati shekhe wake anamsomesha alikuwa akimuona ni mtoto wa maajabu ajabu, kwa sababu akifundishwa mstari mmoja, siku ya pili akirudia tena, basi ile sura nzima anaifahamu mwenyewe. Ndipo alipokuwa ameanza kuonekana maajabu yake hapo.
Kibuyu, kibuyu, kibuyu cha asili, kibuyu, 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 kibuyu cha asili, kibuyu.
Basi baada ya hapo akasoma. Baada ya kuhitimu masomo yake, akawa alikuwa pia akifanya biashara, akawa anafanya biashara ya Zanzibar, Tanga, Bagamoyo, Zanzibar, Tanga, Bagamoyo. Baada ya hapo akaamua kuweka kambi yake Bagamoyo. Kwa hiyo akaweka kambi yake Bagamoyo hapa, akafungua darasa, kwa sababu alikuwa tayari kashakuwa mwanachuoni pia, fungua darasa akaanza kusomesha. Na baada ya kwenda kusomesha, baada ya hapo kuna shekhe akawa ametoka Iraki kule katika silsil ya Sheikh Abdul Qadir Jilani. Maana yake kwamba alikuwa ni mwanafunzi wa nini, ni mwanafunzi wa mtoto wa Sheikh Abdul Qadir Jilani akiitwa Sheikh Abdul Razak. Yule shekhe yeye mwenyewe alikuwa akiitwa Sheikh Muhammad bin Hussein al-Lughani. Ametoka kule, amepewa ijaza, akapewa ijaza kule, lakini alipopewa ile ijaza akaambiwa ijaza hii sio ya kwako wewe, hii ijaza tunakupa wewe umpelekee mwenyewe kwa Afrika. Mwenye ijaza hii yuko Afrika, na huyo mwenye ijaza anaitwa Yahya, Yahya bin Abdallah.
Akatoka kule alipoambiwa yuko Afrika maeneo ya nini Zanzibar, akatoka akaja mpaka Zanzibar. Alipofika pale akaambiwa, baada ya kuulizia akaambiwa huyu mtu sasa hivi hayupo hapa, yupo bara. Basi ikatolewa salamu kule kwamba kuna kiongozi, kuna shekhe mkubwa anakuja Bagamoyo, kwa hiyo inabidi mumpokee. Sheikh Aramia akakusanya mashekhe wenzie wa masharifu, wakenda pale ufukweni bichi pale ufukweni. Basi kwa walipofika wakawa wamejipanga mashekhe wanawachuoni wengi sana kwa ajili ya kumpokea yule mwanachuoni mkubwa, shekhe wa kisufi. Kufika pokea yule shekhe, cha ajabu alipokuwa Sheikh Aramia mwenyewe hamjui wala hajaonyeshwa. Cha ajabu alipokuwa anasalimiana na wale mashekhe, alipofika kwa Sheikh Aramia, alipomshika mkono akamuuliza, wewe ndio Ramia? Akamwambia ndio mimi. Akamwambia basi mimi ni mgeni wako, nimekufuata wewe. Basi baada hapo akaja naye hapa, ndiyo akampa ijaza sasa ya kuweza kumnyanyua daraja sasa zaidi, akampa ijaza ya tasawuf. Sawa bwana, kumpa ijaza hapo. Baada ya kupewa ijaza na kubarikiwa mambo yote, ndipo Sheikh Aramia alipoanza kufunguka sasa, alipoanza kupanda. Kwa hiyo baada ya hapo, na inasemekana miaka hiyo wakati ule shekhe alipokuja ndio katika miaka alipozaliwa Sheikh Muhammad Ramia naye. Kwa hiyo yule alikuwa anaitwa Sheikh Muhammad bin Hussein Lughani. Sheikh Aramia akaamua kumpa jina lile mwanae naye Sheikh Muhammad Ramia. Basi baada ya hapo Sheikh Aramia karama sasa ndio zilipoanza kufunguka zaidi na zaidi.
Kibuyu, kibuyu, kibuyu cha asili, kibuyu, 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 kibuyu cha asili, kibuyu.
Ijaza ni kama kwamba unapewa ni funguo. Ijaza ni funguo. Ijaza ni katika namna ya kupokelewa pia, kwamba tumekupokea katika mfumo huu. Ndio maana kwamba kuna tarika Kadiria, Shadhilia, wote wana taratibu zao.
Njooni tusafiri pamoja, tuguse maisha ya watu, asili na sauti za kale. Na sauti za kale. Na sauti za kale.
Natumai utakuwa umejionea vitu vingi, umejionea historia mbalimbali zikizungumziwa na mashehe.
Kibuyu, kibuyu, kibuyu cha asili, kibuyu, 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 kibuyu cha asili, kibuyu. Historia ya miji, vijiji, misitu na vichochoro.